E bwana, leo ni Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2022. Siku zinayoyoma kwelikweli. Sasa kama ilivyoada ambavyo huwa tunakutana kutazama yaliyoandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti, na leo tutazame yale ambayo yameandikwa. Hii ni Uhondo Magazetini ndani ya Uhondo TV. Ninalo gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika mshtuko waziri wa elimu wabaini madudu shuleni, habari katika ukurasa wa pili. Okay, yapo mengi sana ambayo yameandikwa na kuorodheshwa hapa juu ya hayo madudu. Bunge laipa serikali miezi 3 mauaji hifadhini ije na majibu. Rais Samia aagiza benki zishushe riba za mikopo. Habari kubwa hiyo. Mbaroni tuhuma kuwa mmewe kwa kumkaba. Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwananchi limeandika vitambulisho vya NIDA vyazua hofu, wananchi waeleza mchakato unavyowakwaza, vingi kumaliza muda wake, malipo yahusishwa. Shilingi 20,000 imeandikwa hapa. Habari nyingine hatima ya Ole Sabaya na wenzake. Nyingine imeandikwa tutavilinda viwanda vya ndani, asema Samia. Ukurasa wa pili taarifa ipo. Mnyika afunguka Tundu Lissu Rema kurejea nchini. Bunge laipa serikali miezi 3 kuchunguza madai ya mauaji. Mwananchi limeandika serikali yaomba mkopo mpya wa shilingi trilioni 4 nukta trilioni 2.4 IMF. Ndivyo ambavyo ukurasa wa pili taarifa hiyo utaikuta. Nikiachana Mwananchi, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania limeandika Samia azuie kutoza kodi za nyuma, apiga marufuku uuzaji kahawa nje. Ukurasa wa nne taarifa imeandikwa. Muuza matunda adaiwa kunajisi wanafunzi da, polisi athibitisha kumshikilia. Ndani ya gazeti hili la Habari Leo limeweza kuandika taarifa hiyo ukurasa wa pili. Azipa nguvu mamlaka za maji, ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Habari Leo. Serikali kutovuna tembo, ukurasa wa tatu. Amkaba shingo mmewe usingizini amuua, ukurasa wa saba. Habari hii utaikuta ndani ya gazeti la Habari Leo. Uhuru Vijijini, uwekezaji nchini upo salama, asema Rais Samia. Serikali yaimarisha mfumo wa kuzuia wanyamapori kuingia makazi ya watu, adai kubaka na kumlawiti mtoto ili mazao yasiibiwe. Filamu ya The Royal Tour ilivyoifungua Tanzania, ndani ya gazeti hili Uhuru Vijijini. Majira, gazeti Uhuru la kila siku limeandika Samia aandika rekodi miradi ya maji nchini, adaiwa kuua mume akidai hana msaada. Serikali kuwadhibiti wanyama wakali nchini, baroni kwa tuhuma za kunajisi kichanga. Majira, gazeti huru la kila siku. Dunia tunakwenda wapi hii? Wanajeshi wa Tanzania wajeruhiwa DRC, ukurasa wa 19, gazeti la Majira limeandika. Jamvi la Habari limeandika Samia atenga bilioni 20 kuinua alizeti na michikichi Kagera. Makamu wa rais kuzindua maonesho ya TVET leo. Okay. IGP Sirro atoa neno mauaji yanasababishwa na wivu wa kimapenzi nchini, ukurasa wa nne, Jamvi la Habari limeandika. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Hemedi asema kwa mweni mrundikano kesi za udhalilishaji, asema kucheleweshwa kuna vunja moyo jamii. ZSSF kuja na mafao mawili mapya, wakilishi wachagua mwenyekiti mpya. Okay, wakulima wa Mwani Tumbe waelekeza mafanikio changamoto. Dr. Mkuya ahimiza jamii ishiriki zoezi la sensa. Okay, Zanzibar Leo ukweli na uwazi. Wamachinga linasema wanakagera, nendeni mkachanje uviko 19, twendeni tukahesabiwe sensa. Majaliwa asema serikali inaimarisha mifumo itakayozuia wanyamapori kuingia katika makazi ya wananchi. Dr. Posi asema serikali ya awamu ya sita imejipanga kuboresha viwanja vya ndege kikiwemo Mpanda. Tanzania Leo limeandika kazi inaendelea, Samia ashusha neema Kagera, azindua mradi wa maji Kyaka Bunazi, aagiza milioni 500 zitolewe kusambaza maji, asisitiza watu kuchanja uviko 19 upo. Polisi da wachunguza mauaji ya watu wawili. Dr. Tulia atoa siku 90 uchunguzi tuhuma za Waitara Mlugo, asema ushahidi waliotoa haujitoshelezi. Ukurasa wa tatu taarifa utaikuta imeandikwa. Serikali imefungua milango uwekezaji nchi za Nordic Kahyarara. Okay, kero mbalimbali zafanywa kazi, asema ukurasa wa pili. Taarifa hiyo itakuta na utajua nani ambaye amesema hivyo. Tanzania sauti ya Tanzania limeandika. La Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya limeandika mageuzi ya kilimo. IGP Sirro alaani mauaji yanayotokana na wivu wa mapenzi. Majaliwa asema tunaimarisha mifumo itakayozuia wanyamapori kuingia makazi ya wananchi. Spika atoa miezi 3 uchunguzi wananchi kuuawa hifadhi ya Tarime.
Ndivyo ambavyo la Jiji limeandika taarifa hizo. Raia Mwema Muungwana ni Kitendo limeandika Makonda hashtakiki, hakimu atupa maombi ya Saed Kubenea. Okay, hakimu atupa maombi ya Saed Kubenea, asema mahakama yake imefungwa mikono. Waanglikana wacharuka wamvaa askofu mkuu akimwombea hakima kutafakari upya ni kwa kudaiwa kutumia dola kutatua migogoro ya kanisa lao. Mwanajeshi afumaniwa usiku, nyofolewa pua. Okay, lakini KKKT Konde kwaendelea kufukuta, Waitara apinga uamuzi wa spika. Raia Mwema Muungwana ni Kitendo limeandika taarifa hiyo. Kwenye upande wa michezo wa burudani hapa nikitazama gazeti la Mwanaspoti katika michezo ya burudani imeandika mmeona mzigo, Yanga yaongezewa noti kombe kama mbele. Urais Yanga ni Harris Msola, umakamu moto. Okay, kocha Yanga ni Bangala. Ten Hag atema Tega Mingo hadi Madenge wapewa biashara. Chama toa msimamo Simba kutoa leo da kiungo azurura na mkataba. Ndivyo ambavyo limeandika Mwanaspoti kata kiyo michezo na burudani. Na kufikia hapo sina la ziada katika kutazama yaliyoandikwa kwa ufupi tu katika yale yaliyoandikwa katika vichwa vya habari vya gazeti siku ya leo. Endelea kwa karibu na Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare.